Mtumishi wa Mungu, kabla hatujaenda mbali, nimepata swali ambalo linanipa wakati mgumu sana. Kwa nini mafundisho yako ya biashara yana maneno magumu ambayo mtu ukijiangalia kama una moyo mwepesi unaweza ukakata tamaa?
Na nikuuliza hata wewe mwenyewe
Ndio.
Hasa watu waliosoma kuanzia mwaka 2000 2001 kurudi nyuma, ilikuwa ni kwamba mkiingia kwenye chumba cha mtihani mnakuwa wanafunzi almost labda 70.
Ndio.
Kwa mfano sisi tunakumbuka kwenye darasa letu almost, kama sijakosea, tulikuwa 37. 30 Nikwambie ambao wanakuwa wanaenda kufaulu kuelekea sekondari labda wanike, wanakuwa wawili au watatu.
Saba. Ndio. Wawili tu.
Sasa hebu jiulize, watu 37 alafu watu wawili au watatu ndo wanafanikiwa kufaulu kuelekea form 1. Unakuta mko labda 100 kwenye darasa mnao, sio kama leo watu wanafaulu wote.
Ndio.
Unajua haikuwa yani 2001 kurudi nyuma, nenda kaulize walimu wote waliofundisha, ilikuwa katika wanafunzi 70 wanaoweza kufaulu kuelekea kwenda sekondari walikuwa labda watu wanne. Watu vipimo vilikuwa ni vikali, vipimo vilikuwa vipimo vya leo unakuta darasa zima watu wamefaulu, watu hasa vile vipimo vinafananishwa na vipimo vya biashara.
Sasa watu wanne. Ni vikali. Wamefaulu. Amen.
Na ndiyo maana Biblia yenyewe, sikiliza inavyosema, inasema kwamba ni vigumu, yani anasema namna ambavyo kuingia kwenye ufalme wa Mungu, yani anasema ni vigumu, anasema kama ilivyo tajiri kupenya kwenye tundu la sindano.
Tundu la sindano.
Anasema wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, ni nani basi sasa atakayeingia uzima wa milele? Yesu akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Ndio.
Yaani wanafunzi walijaribu kuona kwamba kama kuingia kwenye uzima wa milele kwa tajiri ni vigumu, ni kama vile ambavyo ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Na hapa mtumishi wa Mungu jaribu kutufafanulia leo. Watu wengi, walokole wengi wanaamini maskini ndio watakaoenda mbinguni, matajiri hatuendi mbinguni, kupitia hilo andiko.
Ndio. Ndio. Kupitia hilo andiko walikosa tafsiri. Walikosa tafsiri.
Tafsiri.
Unajua kwa nini alisema tajiri? Tajiri ni mtu mfanyabiashara.
Amen.
Biashara ina mambo mengi na ndio maana Biblia inasema the kingdom of God is like a businessman.
Amen.
Yani maana yake maisha ya biashara yamesongwa. Maisha yamesongwa.
Ya biashara yamesongwa.
Wengine yani, unajua kwenye biashara kuna utapeli, kwenye biashara kuna dhuluma, kwenye biashara, na ndio maana akatolea huo mfano.
Ndio.
Anasema ni rahisi kuangamia kuliko tajiri kupenya kwenye uzima wa milele.
Sawa sawa. Milele.
Yani ni kwamba kwa sababu ya aina ya maisha ya tajiri, aina ya maisha, kwa sababu tajiri muda wote anawaza kuongeza kipato, kuongeza bila kujali nani ameumia, bila kujali nani ameumia.
Ya tajiri, kipato. Amen. Ameumia.
Kwa hiyo ambacho kinamfanya tajiri awe na wakati mgumu wa kuingia uzima wa milele ni kwa sababu ya kuumiza watu wengine ili yeye a benefit, ili yeye.
Amen. A benefit.
Naomba nikuulize, unakumbuka biashara ya utumwa?
Naikumbuka
Ile ilikuwa ni biashara, walikuwa wanafanywaje watu?
walikuwa wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu sana.
Lakini lengo la yule mfanyabiashara, lengo akampeleke mtu labda pengine ampeleke mtu Marekani kwenye mashamba, ampeleke mtu wapi?
Ndio. Kwenye mashamba, ndio.
Marekani kwenye shamba. Lengo lake yeye anawaza faida bila kujali mtu mwingine anaumia, bila kujali mwingine anapitia mateso.
Ndio.
Yaani yeye anakaa kule juu, watu wanambeba mzeganzega namna hii, yeye anahisi ule ndio usafiri, wakati wenzake wanaumia.
Sawa sawa.
You understanding?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa biashara tunayoizungumzia ya sisi tuliookoka ni biashara halali.
Amen.
Biashara zinazowafanya zinazowagombanisha watu na ufalme wa Mungu ni zile biashara ambazo zisizo halali, biashara zisizo halali.
Ndio. Halali.
Lakini sisi tunazungumzia biashara iliyo halali.
Halali.